Na wale wengine walikwenda kaburini kwa ajili ya kupaka mwili ule wa Yesu mafuta. Haleluya, haleluya. Leo nataka nikupeleke uweze kuangalia kazi ambayo Yesu Kristo amekwisha kuimaliza. Kazi aliyoimaliza Yesu ndio nataka tuone kidogo, na uwe tayari tu moyoni mwako, ili Bwana awe msaada wako, ili akusaidie, ili akupe yale ambayo anahitaji yaingie ndani yako. Kitabu cha Kolosai sura ya pili. Kitabu cha Kolosai sura ya pili na mstari wa 13 na 14. Biblia inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema asante. Wewe ni Bwana uliyeshinda kwa ajili yetu. Wakati huu tukiwa hapa, hakuna msaada mwingine isipokuwa ule unaotoka kwako. Kwa maneno yako haya, Mungu, watumishi wako tuko mbele zako. Jalia kila mmoja, msamehe kila mmoja pale asipostahili. Damu yako ipite na iwe msaada kwa ajili yake. Impe kibali, nami nijalie kuyasema haya kwa utukufu wa jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Haleluya. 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 Unajua hiyo ameni yako ni ya muhimu, na kama siku hii ya leo Yesu aliyofufuka, Yesu ambaye ni tumaini lako, Yesu ambaye ni nguvu yako, why not? Kwa nini usitoe sauti? Kwa nini usitoe sauti yako ukionyesha furaha au mfurahii Yesu kufufuka? Yesu asingefufuka, tusingekuwa na lolote lile ambalo leo tunaweza tukajivunia. Lakini kwa sababu amefufuka, tuna ujasiri mkubwa. Tuna ujasiri mkubwa. Haleluya! Haleluya! Jaribu kuwa kwenye usingizi. No. Usijaribu, uwe makini kwamba uko mbele za nani? Uko mbele za Bwana. Ukiwa makini itakusaidia. Itakusaidia. Usiende ibadani na kuwa na desturi za kusikia jumbe. Nenda ibadani kwa sababu unategemea kitu, unatarajia kitu, ili Bwana aseme na lile neno lije moyoni mwako. Likiingia moyoni mwako itakuwa ni kitu ambacho utaendelea nacho kwenye maisha yako. Usipotengeneza hiyo nafasi, usipotengeneza hiyo nyumba, hiyo sehemu, haitawezekana kuona faida ya kuja ibadani. Haiwezekani kupata faida. Lakini hapa kuna faida ambazo Mungu anataka uweze kupata. Anataka ukutane nayo wewe mwenyewe kama nafsi hii, kama nafsi moja. Hatuko hapa kiujumla, pamoja na kwamba tunasikia kiujumla, lakini Mungu yuko tayari kukuhudumia wewe binafsi, lakini ni utayari wako wa ndani. Haleluya! Haleluya! Unajua tuko wengi, hata kama nikipiga ndogo, wewe piga kubwa. Amina. Haleluya! Unajua saa nyingine hata kutoa sauti yako inakuwa ni finyo, lakini kazana kutoa sauti. Kazana kutoa. Biblia inazungumza kama tulivyosoma, lakini Biblia inavyozungumza kazi ambayo Yesu amefanya pale msalabani, kuna jambo ambalo ni hatua ya kwanza ya Yesu kufanya kwa mtu, ni kumsamehe dhambi. Kumsamehe dhambi mtu ndiyo kazi ya kwanza kwa yule ambaye amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jambo la kwanza Alilokufanyia Yesu ni kukusamehe dhambi. Unaweza ukasema una dhambi gani? Una dhambi ya kurithi. Unayo dhambi ya kurithi. Umerithi kwa nani? Kwa baba yako Adamu. Dhambi ya kumwasi Mungu, dhambi ya kukataa cha Mungu. Hiyo dhambi kila mmoja anazaliwa akiwa nayo. Na Yesu Kristo alipokufa na kufufuka, alipokufa akafufuka, kila anayemwamini Yesu, Yesu anahakikisha kwamba anamsamehe dhambi. Sema, nimesamehewa dhambi. Kwa yule ambaye amesamehewa dhambi aseme nimesamehewa dhambi. Sema nimesamehewa dhambi. Kama hukusamehewa dhambi, tarajia ya kwamba kuna msamaha utokao kwa Yesu. Kufufuka kwa Yesu leo, amefufuka ili akusamehe dhambi zako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inaonyesha tulikuwa tumekufa. Tulikuwa tumekufa. Haijalishi mtu anatembea, mtu anafanya hili na lile, mtu anaona mafanikio, lakini kama hakumwamini Yesu, huyo ni mtu aliyekufa, anatembea akiwa hai. Wewe ambaye umemwamini Yesu, Yesu amekusamehe dhambi zako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tulikuwa tumekufa kutokana na makosa na dhambi zetu. Ndio maana Yesu anaweza akatoa msamaha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2:12. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2:12 anasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Kwa ajili ya jina lake. Mmesamehewa dhambi kwa ajili ya jina lake. Why jina la Yesu? Kwa sababu jina la Yesu ni jina pekee. Jina la Yesu ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo. Bwana asifiwe sana. Ikiwa unaamini jina la Yesu, ikiwa unaamini jina la Yesu, umesamehewa dhambi zako. Sikiliza, nikisema unaliamini jina la Yesu ni kwa sababu unalipeleka jina la Yesu katika utendaji. Kama we ni mtu mzoefu, una uwezo wa kulipeleka jina la Yesu mahali pale ambapo yamkini kuna jambo unataka Yesu aingilie, na umekuwa mzoefu, uko tayari kuliinua jina la Yesu kwa sababu unaliamini na kulipeleka mahali unakohitaji jambo lifanyike. Kwa jina hilo la Yesu umesamehewa dhambi. Haleluya, haleluya. Unajua siku hizi za leo wengi wanatamka ya kwamba wamemwamini Yesu, lakini kutumia jina la Yesu ni historia nyingine, ni hali nyingine isiyoeleweka. Lakini mtu wa Mungu, wewe ambaye umeliamini jina la Yesu, liweke jina la Yesu into practice, weka katika zoezi, fanyia kazi mazoezi. Maana ukifanyia mazoezi, kitu kinachotokea ni kwamba hakika wewe unaendelea kusamehewa dhambi kwa sababu umelitumia jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usipolitumia jina la Yesu, hebu angalia watoto wanachofanya. Akiingia kwenye hali anazoingia labda zisizo nzuri, anaita nani? Anaita wazazi. Anaita wazazi. Kama mama amekuwa karibu na yeye sana, atamuita mama. Kama baba amekuwa karibu naye sana, ataita baba. Why no? Why? Kwa sababu anajua hilo jina la baba akiliita na baba akisikia atafanya kitu. Pigie Yesu Kristo makofi. Makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Mtu wa Mungu, piga makofi. Sikia, mtoto akiwa kwenye mazingira ya kutatanisha, akilia ataita tu hawa wawili.
Ataita au mama, ataita au baba. Kwa nini? Anamwamini mama, anamwamini baba. Leo hii sisi tunapoambiwa hapa na haya maandiko ya kwamba watoto wadogo, kwa sababu anasema nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina la nani? Ukiwa na jina la Yesu, ukiwa na jina la Yesu likawa lako kweli, liko ndani, msamaha ni dhahiri kwako. Msamaha ni dhahiri kwako. Lakini sio unakuwa na jina la Yesu ambalo limekaa huko ndani, liko limelala, liko dormant, alifanyi kazi. Yaani ni jina liko tu limekaa huko kama maji yaliyoko kwenye mtungi ambaye hayatumiki. Hiyo unapaswa kutumia. Unapaswa kutumia, na unapotumia utaona matokeo ya kutumia. Mara nyingi nimeshuhudia hapa nikisema ninaweza nikawa napita barabarani alafu nikaona kwamba jamaa walioko pale wanafanya kazi zao kweli kisheria, lakini najua kuna kuwaga na karoho kingine kana vizia vizia hapo, kako hapo, kako hapo. Kwa hiyo mimi nasema okay, mimi sipambani nao, mimi napambana na nini? Na roho iliyoko nyuma ya. Kwa hiyo naachia hilo jina la Yesu. Nikiona pa mimi nina license, sisemi nina gari zuri, nisemi sijui no. Nasema katika jina la Yesu, we roho, kama ni rushwa, kama ni usumbufu, kama ni uonevu, ninakufunga. Niko huko nyuma huko, nimeona tu mazingira sio mazuri, ninakufunga sasa katika jina la Yesu. Nakufunga na kukuamuru toka, toka. Kemea, nakemea, nakemea. Niko mbali, mimi nakuambia nikifika pale ataniangalia tu, atasema hebu nenda, hebu nenda, hebu nenda. Lakini kwa sababu gani? Ninaamini katika jina la nani? Ninaamini katika jina. Mwingine anasema haina neno bwana, kwa sababu wataniuliza, lakini kama nikiona mambo yamekuwa magumu, nina shilingi 5,000 hapa au nina shilingi 300 hapa. Hapana. Hapana, usionge. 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 Ni heri kama unakosa mwambie hivi, naomba unisamehe, nimekosea. Anasema kwamba sikusamehi na kuandikia. Mwambie mimi kwa sababu nimeokoka. Mimi kwa sababu nimeokoka, andika tu, lakini langu ni kukuomba wewe nini? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini usingekuwa umetegemea hiyo hela yako ukasema ninayo mfukoni, hiyo hela yako Yesu angeilinda kwa sababu umetumia jina la. Pigie Yesu Kristo makofi. Piga makofi mtu wa Mungu. Piga makofi. Pigie Bwana shangwe. Mimi ameniokoa mara kadha wa kadha. Mara nyingi ameniokoa. Yaani ninajua kabisa kwamba hili jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Ukilitaja litafanya kitu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anasema ninyi watoto mmesamewa dhambi. Mmesamewa dhambi kwa ajili ya jina la nani? Jina la Yesu. Si ndivyo alivyosema hapo? Haleluya, haleluya. Efeso anazungumza jambo hili. Efeso 2:8 mpaka 9. Efeso 2:8 mpaka 9 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Anasema hivi, tumeokolewa kwa neema. Kuna kitu kinaitwa neema. Siku ile iliponenwa neno la Mungu, siku ile ulipotamkwa neno la Mungu, lilipotamkwa hilo neno, na neema ya Mungu ilikuwa hapo. Hilo neno lilikuja moja kwa moja katika moyo wa mtu mmoja wapo, katika moyo wa dada huyu, katika moyo wa kaka huyu, katika moyo, kwa sababu kulikuwa na neema.
Ambayo hiyo neema ilileta hilo neno, hilo neno likaja ndani ya moyo, sio kwa akili, katika moyo. Mtu mwenyewe moyoni akasema, kwa hili neno la Mungu ninatoa nafasi kwa Yesu. Tumeokolewa kwa neema. Oh, naipenda neema ya Bwana. Maana hiyo neema ya Bwana ilivyokuwa inanifuatilia, ilinifuatilia siku hata siku, ilinifuatilia siku hata siku. Labda kama niliingia kanisani ilinifuatilia, labda kama nilikuwa mjini ikanipeleka ikaniambia nenda kwenye mkutano fulani, au kama ni kwenda pale kwenye kanisa fulani akaniambia nenda pale kwenye kanisa fulani, nenda kasikilize. Neema ilikuwa inaniongoza, inaniongoza mpaka mahali nimesema ndiyo kwa Yesu, ndiyo nimemwamini Yesu. Hivyo ndivyo neema ilivyonifanyia. Sijui wewe mtu wa Mungu, neema ilikupelekaje mpaka umefika mahali unaweza kuona jasiri leo ya kwamba wewe ni mtu umeokoka. Umeokoka kwa jinsi gani? Umeokoka kwa sababu unakuja kwenye kanisa la watu wanaosema wameokoka, au iko neema ya Mungu, au iko neema ya Mungu ambayo ilikupeleka mpaka moyo wako ukagongwa ndani, ukakubali ndani, ukasema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi. Oh, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Tumeokolewa kwa neema. Leo tukizungumza neema, watu wengine wanafikiri ya kwamba ni tunasema neema kwa sababu ni neno la kusema tu. Sio neno la kusema. Inafanya kazi, inakwenda mpaka inakuja ndani ya moyo wa mtu, inashika moyo wa mtu, inampa mtu msimamo. Neema. Tumeokolewa kwa neema, si kwa sababu ya kazi uliofanya, sio kwa sababu ya kazi niliyofanya, lakini kwa neema hii ya Mungu tumeweza kufika mahali tumeokolewa. Umefika mahali umeokolewa. Mtu wa Mungu, mimi ninachotaka kusema leo ni kwamba nataka kusema hivi, hata kama leo uko hapa na hukuokoka, huoni neema ya Mungu ndani yako, huoni Roho wa Bwana ndani yako akikuambia kwamba wewe ni mtu uliokoka, sio kwa sababu najisemea, lakini ndani Biblia inasema yuko ashuhudiaye ndani kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Kama una roho anayeshuhudia ndani ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ninakualika leo kwa neno hili, ninakualika leo kwa neno hili ya kwamba ukampe Yesu maisha yako, ukampe Yesu moyo wako. Haitoshi kuingia katika kanisa hili linalosema ni watu waliookoka, lakini moyo wako haukuokoka, maisha yako hayamwogopi Mungu. Ninakutaka huyu Yesu ambaye amefuka leo, huyu Yesu aweze kuingia ndani yako, huyu Yesu aweze kufanya kitu ndani yako. Akifanya kitu ndani yako, oh, ukiwa ndani ya kanisa hili, oh, ukiwa katika watu hawa, oh, ukiwa katika kumtumikia Mungu, nataka nikuambie roho yako ina ujasiri, ina furaha ya kumfurahia Bwana, ina furaha ya kumkimbilia Bwana. Pigie Yesu Kristo makofi. La sivyo habari ya kuokoka ni bure kabisa. Kama haiwezi kukufanyia kitu, kama haiwezi kunifanyia kitu, kuokoka ni kazi bure. Lakini nataka nikuambie, kuokoka si kazi bure. Inaleta mabadiliko, inabadilisha moyo, inabadilisha nia ya ndani, uweze kumkubali Bwana, uweze kumwamini Yesu. Iwe ni usiku utamwamini, iwe ni mchana utamwamini, iwe katika raha utamwamini, uwe katika raha utamwamini, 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 hutaacha kumwamini. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo katika hicho kitabu cha Kolosai alisema habari ya kutahiriwa, kutahiriwa kwa mwili. Haleluya, haleluya. Unajua, kwa Myahudi kutahiriwa kwa mwili ni ishara ya kuwa na agano. Haleluya, haleluya. Kwa Myahudi, kwa Mwisraeli, kutahiriwa kwa mwili wake ni ishara ya kwamba ni mtu mwenye maagano na nani? Na Mungu. Paulo akatumia huo mfano kuonyesha ya kwamba kabla ya kuwa na agano, yani kabla ya wewe Kuwa na agano na Mungu kabla ya kuokoka. Sawa sawa na kabla na yeye Myahudi kutahiriwa kwa jinsi ya mwili, yaani pale ambapo Myahudi hakuwa na agano. Kwa sababu ya hali hii ya kutokutahiriwa kwa mwili, tuliziendea njia ya kutenda dhambi. Lakini kama kwa hali ile ambayo ni watu wa maagano kwa sababu ya imani ulio nayo katika Kristo Yesu, si kana kwamba mwili leo kutahiriwa una umuhimu wowote. Mwili hauna umuhimu wowote katika kutahiriwa, pamoja na kwamba ni desturi nyingine zilizoko, lakini ni kuonyesha jinsi ambavyo kutahiriwa kuko. Wayahudi walitahiri kimwili, lakini kuna kutahiriwa ambako kunatahiriwa kwa jinsi ya roho. Roho isiyotahiriwa, roho ya mtu ambaye haijatahiriwa, hiyo roho humwasi Mungu, hiyo roho humwacha Mungu, hiyo roho haiwezi kuwa na jambo lolote jema. Kwa nini utahiriwe kiroho? Kwa sababu Biblia inaweka wazi kwamba Mungu ni roho. Haleluya. Yohana ile 4:24 anasema Mungu ni nini? Mungu ni roho. Na wale ambao watamwabudu watamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Agano tulilo nalo, agano lilo nalo sio agano la mwili. Tuko pamoja? Leo hii kama uko unaitwa ni mtu uliyeokoka, leo hii kama uko ni mtu unayeitwa umemwamini Yesu, hauna agano kwa sababu mwili wako umetahiriwa. Una agano kwa sababu roho yako imefanya nini? Roho yako imetahiriwa. Yeyote aliyemwamini Yesu, roho yake imetahiriwa. Haleluya, haleluya. Emurata oltau. Kitumurataki oltau lino. Emurata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mtu ambaye hajatahiriwa roho yake. Sikiliza hichi kitu ambacho Stefano aliwaambia wale Wayahudi waliokuwa wanamuua. Stefano alikuwa anawaambia hawa Wayahudi waliokuwa wanamuua kwenye Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Stefano katika hali ile ya kuuawa kwake aliwahubiria wale watu ambao walikuwa wanamuua, aliwahubiria. Lakini kati ya maneno magumu aliyowaambia, aliwaambia, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo. Walitahiriwa mwili. Nisikilize vizuri, eh? Stefano hakuwaambia kwamba enyi ambao hamjatahiriwa miili, maana alijua kabisa kwamba hawa watu wametahiriwa nini? Miili yao. Lakini anawaambia enyi msiotahiriwa mioyo yenu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni Myahudi lakini ametahiriwa kimwili, lakini hajatahiriwa roho yake. Kunatokea nini? Roho ngumu, moyo mgumu, eh? Shingo ngumu. Ile shingo ngumu ni ipi? Kama mmechunga, unajua ile madume ambayo hata unajaribu kuliswaga, kuliambia toka liende kule, anakaa anafanya shingo yake hivi, kwa sababu anajua anaweza katumia hiyo shingo yake kufanya vita, kufanya madhara. Anazungumza, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio. Hata masikio ya watu wasiotahiriwa mioyo, masikio yao hayasikii. Kama wewe ni mtu ambaye ukiambiwa kitu usikii, jua ya kwamba masikio yako hayajatahiriwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sio mimi nasema, ni neno la. Kama wewe ni mtu yule ambaye unapuuza kila kitu unachoambiwa, Kama unapuuza kila kitu unachoambiwa, unaambiwa unaangukia kwenye shimo, unasema mimi najua. Usiende hivi, unasema wewe unajua. Masikio hayajafanya nini? Hayajatahiriwa. Hawa watu waliofika mahali wanaua ni kwa sababu walikuwa na shida ya mioyo migumu, hayajatahiriwa, alafu pia na masikio pia hayajatahiriwa. Alafu kazi yao ni kumpinga nani? Roho Mtakatifu. Wanampinga Roho Mtakatifu. Unajua kumpinga Roho wa Mungu ni kwamba Roho wa Mungu anasema hivi, au kwa kumtumia mchungaji au kwa kumtumia mtu yoyote ambaye unakuwa naye, lakini kila anachosema Mungu kitumia wale watu kukuambia wewe, wewe unakuwa mpinzani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unakuwa nini? Pinzani. Tuna watu wapinzani wako kanisani, lakini ni wapinzani. Hawasikilizi watu wengine wanaosimama, hata kama ni kitu cha Mungu wanaelekeza. Wewe unakuta unapinga. Kwa nini unapinga? Kwa sababu inawezekana hiyo roho yako imekwisha kuwa ngumu. Roho ngumu. Unajua lile zege ambalo limekorogwa alafu lilikuwa lifanye kazi, halafu halikufanya kazi likawa limemwagwa mahali, linakuwa gumu. Ndivyo ilivyo mioyo ya watu ambao mioyo yao imekwisha kuwa ngumu. Hata akiingia kanisani, weka maji, weka maji, weka neno, weka neno, weka neno, anakuwa mgumu. Kwa nini anakuwa mgumu? Kwa sababu moyo wake haujatahiriwa. Kuna agano la mwili, kuna agano la roho. Na agano la roho ndilo tulilo nayo. Na hili agano la roho tulilo nalo ni agano linalopaswa kutupeleka hali zote, kwamba mioyo na masikio yetu iwe imefanya nini? Imetahiriwa. Haleluya, haleluya. Oh, mimi nimetahiriwa moyo wangu. Mimi nimetahiriwa moyo wangu na masikio yangu yametahiriwa. Sijui moyo wako umetahiriwa moyo, umetahiriwa masikio yako. Jipeleleze mtu wa Mungu. Jipeleleze, kwa sababu neno la Mungu ndivyo linavyosema. Linavyosema. Usiwe wa kusikia tu. Sikia neno, ulipe heshima ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Liheshimu ndani ya nyumba yako, liheshimu kwenye kazi yako, liheshimu kati yako wewe na mwenzako, liheshimu neno la Mungu. Kuna vitu leo hupaswi kumfanyia mtu mwingine, si kwa sababu amekukosea, lakini kwa kuheshimu neno la Mungu, huyo mtu kuna jambo hutamfanyia. Kwa nini? Imani ulio nayo katika Kristo inakuongoza ya kwamba msamehe yule aliyekukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafanya vitu kwa sababu ndani yao, huko ndani kuna ugumu umeingia. Kuna ugumu. Kuna watu ambao wanashindana. Watu wanaoshindana. Mtu akisema neno, analichukua hilo neno, analikuza, analikuza, analikuza. Akishalikuza, utamkuta mtaani anaongea tu juu ya huyo mtu ubaya wake. Anaongea tu mtaani juu ya huyo. Hasemi hata kwamba mimi ni mtu wa Mungu, sipaswi kuliweka hili neno humu ndani, sipaswi kumwazia huyu mtu hili neno. Hasemi hivyo. Ni kibendera tu. Nini? Umetoa nafasi moyo wako, umebeba huo mzigo mbaya ambao unafanya moyo kuwa mgumu. Na kama moyo wako ni mgumu, unatakiwa utairiwe tena. Unatakiwa umwamini Yesu tena ili ulipe neno la Mungu nafasi. La sivyo, kufufuka kwa Yesu hakuna manufaa yoyote. Haina manufaa yoyote. Haina manufaa. Kwa sababu unajua ndio hiyo kwamba unakuta mtu anampinga mchungaji na hajui kwamba anampinga Mungu. Unampinga neno alilosema, unapinga. Kwa nini? Unasema kwa sababu yeye ndiye anasimamia hii, mimi siwezi kujishughulisha, mimi sina muda, mimi sina kazi, sina muda wa kuacha kazi yangu, Kazi ya Mungu unasema kazi ya mchungaji. Eh? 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 Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unasema hivi, hiyo ni kazi ya mchungaji. Eh? Inamuhusu mchungaji, inahusu sijui kitu gani. Ndicho unachosema. Unampinga yeye, lakini hujui unampinga Mungu. Hapo unampinga yeye ambaye amekuumba, yeye ambaye anakupa uhai, anakupa uzima. Kuna vitu ambavyo ni vya umu, vya mapatano yetu, vya makubaliano yetu, lakini unamkuta mtu akiwa hapa unamwona ni mtu wa kanisani, ukienda mtaani sio mtu wa kanisani, hashirikiani na nani? Hashirikiani na kanisa. Unanisikia? Unanisikia? Wana mida yao, wana time zao za kuona kwamba hizi ndizo saa mwafaka za kumtumikia nani? Mnanisikia? Mnanisikia? Kwa nini uwe mmoja wetu hapa lakini kule nyumbani huwezi kuwa mmoja wetu? Huko unajitoa kwa nani kama huwezi kujitoa kwa kanisa uliloko? Kama huwezi kujitoa kwa washirika wenzako, unajitoa kwa nani? Yesu amemaliza kazi yote, alafu wewe unamfanya Yesu kana kwamba hakumaliza kazi yote. Maana hiyo hali inayoendelea ndani yako, hiyo hali inayoendelea maishani mwako, unamfanya Yesu kuna kazi hajazimaliza. Na Yesu amemaliza kazi yote. Unatakiwa uende ufuate kila anachozungumza. Amesema ya kwamba na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Aliwafanya hai pamoja naye. Unawezaje ukawa hai na Yesu? Unaweza kuwa hai na Yesu wakati ukiuruhusu uhai wa Yesu ndani yako kufanya kazi. Ukiuruhusu uhai wa Yesu kufanya kazi ndani yako, wewe ni hai pamoja na nani? Wewe ni hai pamoja na Yesu. Haleluya! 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 Uhai wa Yesu hauwezi kufanya kazi ndani yako usiporuhusu ule uhai ufanye kazi ndani yako. Ni lazima ujue ya kwamba unauruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Ayubu. Kwenye kitabu cha Ayubu anazungumza kile kilichotokea kwa Ayubu. Ayubu, kilicholeta shida ni mshtaki ambaye amekwenda mbele za Mungu. Mshtaki shetani alienda mbele za Mungu, akaenda kushtaki. Wewe bwana, wewe unamlinda huyu mtu. Huyu kwanza umembariki sana, hakuabudu bure. Huyu si anakuabudu bure, umembariki. Eh? Umembariki tena, sio kumbariki, umemkinga, unamkinga vitu vyake unavilinda. Mungu akasema okay, kama wewe unasema ni habari hiyo, eh? Sasa nakuruhusu tunaenda kashughulike naye. Lakini aliyesimama ni nani? Ni mshtaki. Ni mshtaki. Na katika maandiko haya tumeambiwa kwamba yuko mshtaki anayetushtaki. Iko hati ilikuwepo, hati ya mashtaka ilikuwepo kabla ya kusamehewa. Ile hati ilikuwa na uadui. Sasa ule uadui ulikuwa ni uadui kati ya sisi na Mungu, kati ya wewe na Mungu, uadui kati ya wewe na Mungu. Ule uadui ulikuwa ni adui wa Mungu, ulikuwa ni adui wa Mungu. Uko hai lakini ni adui wa Mungu. Na ukishakuwa adui wa Mungu, mtu wa Mungu utakuwa wapi? Kwa sababu dunia Mungu ameifanya, mbingu Mungu ameifanya. Ukiwa na adui yule ambaye adui yako ni yule aliyeziumba mbingu na nchi, una hasara kubwa. Una hasara. Kama una adui juu ya huyu ambaye ameziumba mbingu na nchi, una hasara kubwa.
Na kwa sababu hiyo ni lazima utafute kupatana na huyo aliyeziumba mbingu na nchi. Haijalishi umeokoka, ina namna fulani ambayo huruhusu uhai wa Mungu ufanye kazi ndani yako. Iko namna fulani kiburi kimeinuka, kimesimama. Iko namna unaona hali fulani inaendelea, uhai wa Kristo hauonekani. Ukiona ndani yako una upinzani ambao haumpi Mungu nafasi, ujue kwamba uadui unaingia kati yako wewe na Mungu. Usifikiri tu utasema kwamba kwa sababu mimi nimeokoka, nimekwenda kanisani, mchungaji ananijua, kanisa linanijua, mimi ninaeleweka. Hapana. Wewe ni adui Mungu. Huu uadui ulikuwepo hata kabla ya wewe kuokoka, na huu uadui utaendelea hata kama umeokoka, lakini kazi zile ambazo ni za kukufanya adui na Mungu zinaendelea ndani yako. Badala ya kuruhusu uhai wa Mungu ufanye kazi ndani yako, unaruhusu hali ya uadui ukue ndani yako. Ndio maana leo watu wengi hawakui, wako makanisani, hawakui katika Kristo. Si watu wanaokuwa. Unatakiwa mtu wa Mungu uweze kukua. Kama ulikuwa uliamini jina la Yesu, uweze kuliamini jina la Yesu. Kama uliamini hukuamini katika Yesu kutenda yale yaliyo haja za kwako, uweze kufika mahali umwamini Yesu katika kukusaidia na kufanya vile vitu ambavyo yamkini ndio haja yako. Haleluya. Kama ni mtu ambaye hujafika mahali kumtegemea Bwana Yesu kiasi kwamba akupe roho anayeweza kuomba ukiwa mwenyewe. Maana kuna watu ambao hawawezi kuomba hata wakiwa wenyewe, hawawezi kuomba. Wanajaribu kuomba wakiwa katikati ya watu wengine. Kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu hawaruhusu uhai wa Mungu ufanye kazi ndani yao. Mtu anaona ni kula chakula na alale. Unalala, hujaongea na yule ambaye anakupa kulala usingizi. Lazima ufike mahali umruhusu aweze kuonekana ndani yako, aweze kufanya kazi zake ndani yako, ili kwamba uhai wake uendelee kukua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu simama kwa miguu yako kwanza. Simama, wengine wanafanya kitu ambacho hakifai kufanyika hapa. Simama kwa miguu yako mara moja, jinyooshe. Jinyooshe. Kwa sababu unaona umewezwa kwenye mwili, saa ingine mwingine umeshawezwa kwenye mwili. Hebu keti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Amina. Iko hati, lakini Yesu alichotusaidia ameiondoa hiyo hati isiwepo. Unajua hati ya kushtaki ikiwepo ni kwamba ina hukumu zako, inayo hukumu zako. Ndio maana leo kuna hukumu zingine zinakwenda kwa watu. Ni mtu aliyeokoka, lakini kuna hukumu zinakwenda kwao. Ukitaja labda mafungu ya 10, kwamba si mtu ambaye huwa anatoa mafungu ya 10, mara moja ndani yake kunaingia nini? Hukumu inakwenda kwake. Ukisema yule asiyekuja kanisani kwenye maombi, mara moja ndani yake unakuta hukumu inakwenda moyoni mwake. Ukisema wale ambao hawaji kanisani, mara moja unasikia hukumu inakwenda ndani ya moyo wake. Kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa kwa sababu unayo mashtaka. Unayo nini? Unayo nini? Na watu wanafikiri kwamba mashtaka au hukumu zitaanzia kule mbinguni. Hukumu zinaanzia wapi? Hapa hapa. Inaanzia hapa hapa. Hukumu inaanzia hapa hapa. Ukijisikia kwamba kila likisemwa jambo ndani yako unahukumiwa, jua ya kwamba hizo ni hukumu, yani ni mashtaka na hukumu. Yani hukumu ni kwamba wewe kuhukumiwa, umehukumiwa kutokana na kutokufanya hili. Hukumu yako ndio ni hii.
Hukumu yako ndio hii. Wewe ukikuta tu ikiongelewa kanisani kitu fulani, unakuta moyo wako unasimama hapo, unakuwa kwenye hukumu. Mimi nataka nikuambie kwamba hayo ni mashtaka yaliyoko juu yako. Lakini kwa wale sasa ambao yamkini wamekuwa na imani ndani ya Yesu, wameweka nafasi yao pale alipo Yesu, ile hati inayoshtaki iliyokuwa na hukumu na kila namna ya uadui, Yesu anasema nimeiondoa, nimeiondoa. Unajua, ukiondolewa hukumu, ukiondolewa mashtaka, inakuwa ni nini saa hiyo? Wewe ni mtu ambao unakuwa huru, unakuwa huru. Kuna watu wengine kanisani hapa hawako hata huru na sisi, na sisi tunaonana kila siku hapa tunaonana, lakini hawako uhuru na watu wengine. Ukienda mbele za Mungu utakwendaje kuwa huru? Nakuuliza tu, kama unaogopa wanadamu, kama uko kanisani na unaogopa, ukienda mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na ukiona ule utukufu mkubwa, utaweza kuwa huru? Aliye naye mwana anakuwa lazima na uhuru, kwa sababu alipo Yesu, alipo Roho wa Mungu, mahali hapo pana nini? Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu ametumwa. Yesu hakutumwa ili kwamba hukumu. Yesu ametumwa ili kwamba awaokoe watu, awaokoe wanadamu. Haleluya, haleluya. Amwaminie hahukumiwi, na asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Hakuliamini jina la mwana pekee wa nani? Wa Mungu. Kuna ushindi wakati mtu anapomwamini Yesu. Uko ushindi, uko ushindi. Ushindi unasimama hapo, yaani nafsini mwako ushindi unasimama hapo, wala hutafuti. Unajua nimeokoka. Na sasa unajua kama mtu umeokoka ni lazima ujipeleke kwa Mungu mara kwa mara. Kama ni ibada utaenda ibada, kama ni kutoa utatoa, kama ni kufanya nini utakuwa unajipeleka, kwa sababu ni mtu uliyemwamini yule ambaye yeye ndiye anakuagiza katika hayo mambo. Nikushauri mtu wa Mungu, kama unajikuta una hukumu nyingi ndani yako, tengeneza mambo yako, ungali kuna nafasi ya kutengeneza. Hukumu inayekuja ndani yako ni ya kukuonyesha ya kwamba we ni mtu una mashtaka mengi, unashtakiwa mambo mengi ambayo hupasi kushtakiwa, maana Yesu aliyachukua pale msalabani, aliyagongomelea pale kwenye msalaba, yaani ili kusiweko tena na swala la wewe kushtakiwa, kuonyesha kwamba huna deni, umelipiwa deni. Haleluya, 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 haleluya. Uko huru, uko huru. Roho yako kama uko huru kumtafuta Yesu, kumwendea Yesu, kumtegemea Yesu. Nataka nikuambie, jiweke mahali umwambie Bwana, nakuhitaji tena, nahitaji msaada wako tena, nahitaji neema yako tena, inisaidie, kwa sababu nina maisha ninayopitia, lakini haya maisha ni kama yana aina fulani ya mateso ndani yangu, maana siko huru hata na kitu chako, siko huru hata na watu wako, siko huru hata maisha yangu hayako huru. Kinatakiwa nini? Kunatakiwa kumwamini Yesu. Usiende na mkumbo ukawa kama wale kenge ambao waliingia kati ya mamba wakajifanya na wao ni mamba, kumbe wao ni kenge. Itajulikana tu mtu wa Mungu kwamba sio mamba, wewe ni kenge. Kwa nini? Umeingia mkumbo, unapita kwenye mkumbo. Moyo wako ulio na neema ya Mungu hautakuacha uende kwa mkumbo, utakuacha utafute vitu Mungu, utakuacha utafute vile vitu ambavyo vitaendelea kukusaidia. Ibadani ukuja, usije kama vite mtu ambao unatimiza wajibu fulani. Usitimize wajibu kwa wanadamu, lakini tafuta wajibu wa kutimiza mbele za Mungu. Ukitimiza mbele za Mungu, ona kwambia nyumbani mwa Mungu yuko tayari akuwekee tena kitu kingine, akujaze tena kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu ndio kazi yake, kukupatia, kukupatia, kukupatia. Pale ambapo ulikuwa huna, akupe tena kitu kingine. Kama ni amani, akupe furaha, akupe matumaini, akupe kumpenda. Moyo wako umpende Yesu na umpende Yesu. Haleluya, haleluya. Hatupendi Yesu tu kwa sababu tunaambiwa. Tunampenda Yesu kwa sababu Yesu ameweka kitu ndani yangu ya mimi kumpenda yeye. Na wewe aweke ndani yako kitu cha kumpenda yeye. Ukimpa Yesu nafasi hiyo, moyo wako utafika mahali utakuwa unampenda, utakuwa unamwaza, utakuwa unamkimbilia. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Uwe na shukurani kwake. Uwe na shukurani mbele za Mungu. Ulibarikie jina lake. Ulitukuze jina lake. Mwambie asante kwa sababu wewe umefufuka kutoka kwa wafu. Umefufuka. Wewe unayenipenda ukanifilia. Mwambie kitu cha kukusaidia. Baba wa mbinguni, tunakubariki, tunakutukuza. Ninasema asante Mungu wetu. Wewe ambaye umemaliza kazi yote pale msalabani. Umemaliza kazi pale msalabani. E Mungu wetu, maisha haya ni maisha ambayo bado tunakuhitaji. Tazama watoto wako, tazama watu wako. Yamkini kwa hali unavyowaona na hali unavyojua, Baba, wanakuhitaji. Naomba neema iliyo ya kwako Mungu katika jina la Yesu. Yamkini kuna hukumu zinazopita na kupita na kupita, lakini Bwana, neno lako hili umetuonyesha kazi ulioimaliza. Umemaliza kazi pale msalabani, umegongomelea msalabani, e Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, msaidie huyu baba, msaidie huyu mama, msaidie huyu kijana katika maisha yake, msaidie Bwana katika nyumba yake, msaidie Bwana maishani mwake, msaidie Bwana katika njia zake, msaidie Bwana, mpe neema. Roho wako, Roho wako, Roho wako akamwatamie ndani, Roho wako akapate kutenda ndani yake, Roho wako aliyekufufua kutoka kwa wafu akapate kutenda kazi. Uhimidiwe utukuzwe milele katika jina la Yesu. Roho wa adui, roho wa shetani unayekamata hizi nafsi, ninakufunga sasa, ninakuamuru sasa, toka, achia mtu huyo, toka, achia nafsi hii, toka, achia maisha haya, toka, achia kwa jina la Yesu. Roho za mila kwa jina la Yesu, roho za dini toka katika jina la Yesu. Roho ya kujihesabia haki toka ndani yake katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Roho ya dunia hii tunaiseta, tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwacha huru katika jina la Yesu, tunamwacha huru katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Jehova Jireh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kumwambia Mungu, fungua kinywa chako, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusamehe, mwambie akusamehe maeneo unayeona kabisa ya kwamba unauhitaji msaada wa Bwana. Usiache kumwambia, maana yuko pamoja na sisi, maana yuko pamoja na sisi. O Bwana Mungu wetu, o Mungu wetu, e Baba yetu, neema yako tu ndio iwezaye kutenda, neema yako tu ndio iwezaye kugusa. Msaidie huyu mtu wako, guse huyu mtu wako, mpe neema Bwana moyoni mwake, rohoni mwake, neema yako iwezayo, neema yako iwezayo ifanye kazi ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Ubarikiwe Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema, mwenye uweza. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya. Unaweza kuketi. Unaweza kuketi. Jiandae kwa sadaka.